Biashara leo Yesu amefufuka, wanasema amefufuka, wanashangilia, wana matawi, wana vitu gani, lakini wana wivu, wana hasira, wana faraka, wana fitina, wana ugomvi. Mchungaji A asemezani na mchungaji B, Askofu A asalimiane na Askofu B, mshirika wa kwanza haongee na mshirika. Sawa. Huyu ni mwizi wa zaka, huyu ni mzinzi, huyu ni msengenyaji, huyu ni muongo, lakini wanasherekea Yesu yu hai. Hawajajua matarajio ya Yesu leo, hawajajua kwa nini anaishi, kwa sababu anatarajia atengeneze mwili unaoishi. Ndio maana alitufufua wakati anakufa, tulikuwa ndani yake na sisi tukafa. Alipofufuka tukafufuka tukiwa ndani yake. Kwa hiyo haiwezekani tuwe na kanisa limekufa kiroho alafu tunasema Yesu yu hai. Haiwezekani, hilo sio kanisa, hilo sio kanisa. Hicho ni kikosi tu fulani cha watu wamejikusanya huko waje wamtafute Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu waliojikusanya wamtafute Mungu hawaitwi kanisa, wanaitwa dini. Dini ni kikundi cha watu waliokuja kwa lengo la kumtafuta Mungu. Hiyo ndio dini. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kama sisi ni kanisa, kama sisi ni mwili wa Kristo, Yesu Kristo anatarajia tuwe hai. Mavazi yetu yaonyeshe uhai, lugha zetu zionyeshe uhai, matendo yetu yaonyeshe uhai.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio tu biashara kusema Bwana Yesu asifiwe. Sio tu biashara kusema mimi ni baba askofu, no. Sio tu biashara kusema mimi ni mchungaji, hapana. Hii ni biashara ya kuliishi lile shauri la Bwana. Hii ni biashara ya kutenda sawasawa na maagizo ya Bwana. Hizo biashara leo kanisa la Kristo linajichanganya changanya tu. Watu wanajichanganya changanya tu kanisani. Wavae vyovyote wanavyovaa, cha msingi wanaomba kwa jina la nani? La Yesu. Sawa. Wanywe chochote wanachokunywa, cha msingi wanaomba kwa jina la nani? La Yesu. Bwana asifiwe. Anatarajia kanisa ambalo litakwenda kwenye mitaa, kwenye miji, kwenye vijiji, mijini na vijijini, likifufua wafu, likiponya wagonjwa, likifungua waliofungwa, likiacha huru waliosetwa. Leo kanisani wamejaa wagonjwa, yaani imekuwa kama ni kawaida. Sawa. Leo kanisani watu wana mapepo. Sawa. Watu wana mapepo leo kanisani. Yuko kanisani miaka 5, lakini ikija ikapita injili halisi, Yesu halisi akasema, wakiachana na ba Yesu wakamsema.